Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Kapsino Tunda. Tunda bwana ni moja kati ya mtu ambaye kwa sasa hivi wanamuona kama ni si mchoyo katika swala zima la mapenzi. Ni mwanamke ambaye ni anagawagawa sana, na hii hapa hivi ni baada ya kuonekana kwamba ametoka kwa Whozu, pale pale ikasikika ikasemekana amekwenda kurudiana na mpenzi wake wa Arusha. Kipindi cha nyuma alishawahi kuelezea kwamba bwana, kuna mtu alikuwa anaishi naye, alikuwa anamtesa sana, alikuwa anamshikia bastora na nini, kasemekana pia amempiga mpaka Whozu. Unaona bwana, kwa sababu Whozu alikuwa anamnyemelea nyemelea Tunda kipindi hicho ambapo mshikaji alikuwepo. Kwa hiyo akaja akambamba Whozu na akampiga sana. Sasa ikasemekana kwamba amerudiana na ule mwanamme, lakini baadaye tena ikaja kuonekana kumbe bwana yupo na Meja Kunta. Kwa hiyo wanamuona kama ni mtu ambaye si mchoyo katika swala zima la mapenzi, yani yuko faster sana, hatulizi moyo, haupi moyo nafasi, haupi moyo muda wa kuweza kutathmini na kujua kwamba bwana yupi mpenzi wa kweli, yupi mpenzi wa uongo. Sasa Tunda bwana ameweza kukiri hilo kwamba ni kweli kichwani mwake katika swala zima la mapenzi yuko resi sana, yuko mbio sana, yuko faster sana, yani hana muda wa kuamua na kutafakari kwamba bwana, sasa hivi nimeachika huku, hebu nitafute mtu sahihi. Kwa nini naachika achika? Kwa nini mimi naachwa? Au kwa nini naacha acha sana? So inabidi nitafute mwanaume sahihi ambaye naweza nika last naye, nikakaa naye kwa muda mrefu. Sasa kitu ambacho ameweza kukiandika Tunda, Juma Lokole pia amekuja hapo kuweka kwenye akaunti yake na comment za watu zimepata ni nyingi. Tunda ameweza kuposti picha yake safi tu, alafu anakuja na kusema kwamba sema tuacheni utani, mimi ni mzuri sana nyie, sema tu mnaniona kama niko kichwa res. Unaona bwana kwamba Tunda anasema yeye kiukweli ni mzuri sana, sema tu ndo hivyo watu wanamuona yuko kichwa resi sana. Unaona bwana. Lakini pia akaja tena akaandika ujumbe mwingine ambao unasema kwamba ukinipenda mimi unatakiwa upende na ninachopenda. Unaona bwana. So baada ya kusema hivyo, kwanza huku kwa Tunda mwenyewe comment za waja zimekuwa ni nyingi sana. Huyu akaja akasema kwamba wacha niwe mvumilivu tu, maana Tunda hana roho mbaya, akiachana na Meja Kunta inafuata zamu yangu. Huyu akaja akasema kwamba blaza, nakemea hilo pepo, maana utalala hotelini mpaka usahau kwenu. Huyu mwingine akaja akasema kwamba we mweupe tu, uzuri waachie wenyewe bwana. Huyu mwingine akaja akasema kwamba ndio, wewe ni mzuri sana, ila unatumika bila mpangilio aisee, hebu jiheshimu. Huyu akaja akasema kwamba unamuonea bwana, kwani mademu wa mtaani wangapi ambao wanatumika? Huyu akaja akasema kwamba kutoka kudeti na Mondi hadi kwa Meja Kunta. Huyu akaja pia akasema kwamba tena bonge la queen, sio tu kutumia filter. Anasema kwamba makeup wala nini, wewe ni natural alafu ni mzuri. Huyu akaja akasema huyu demu wa kwamba demu wa msera wako ndio mke wa mshikaji wako baadaye. Kwa sababu kwamba kama wewe ni mzuri wa sura basi ione sijaandika nini wewe. Kwa sababu kwamba sawa wewe ni mzuri lakini huu mtamu, maana unaweza kuwa mzuri lakini usiwe mtamu. Sasa twende kwa Juma Lokole. Juma Lokole pia akaweza kuposti hiyo habari ya Tunda. Unaona bwana, hiyo habari ya Tunda kwamba bwana yeye ni mzuri kweli kweli, sema tu ndo hivyo watu wanamuona kama yuko lesi sana kwenye mambo ya mapenzi. Pia akaja akasema kwamba umeshindwa kutulia na Whozu kweli, uko resi wewe. Umeshindwa kutulia na Whozu, unaenda kutangatanga kwa wanaume wengine, kweli wewe uko resi. So watu wanapenda sana kumuona Tunda akiwa na Whozu. Pia siku ya jana naweza kukuletea kitu ambacho Tunda aliweza kukiandika kwenye akaunti yake Instagram. Aliwauliza mashabiki, je, mnatupenda, mnapenda hii couple ya kwake pamoja na Meja Kunta? Wengi waliweza kukataa Na kusema hapana, tunakutaka wewe ukiwa na Whozu, tunataka wewe ukiwa na Whozu, tunamtaka Whozu, tunamtaka Whozu. Kwa nikaona okay, mashabiki kumbe wengi wanapenda Tunda akiwa na Whozu eh. Na watu wanasema Meja Kunta mara sijui ni mbaya wa sura, mara sijui Whozu ni mzuri wa sura, mara sijui nini, lakini tukiangalia sura jamani, hapo tena inakuwa tena vitu vingine kabisa. Kwa nini uangalie sura ya mtu? Angalia, je, ana deserve, anamfanya mwanamke afurahi. Sije kawa kama ya kina Mabantu. Masponsors mnazo do, nguvu za kiume tunazo sisi. Kwa hiyo manake ukiwa na do, lakini vile vile hakikisha unakuwa na nguvu za kiume na mambo mengine yanaenda. Kwa hiyo unaweza ukafuata sura tena ikawa shida. Na Irene Uwoya alishaga sema kwamba wanaume wenye sura nzuri nzuri kidogo, nguvu za kiume kidogo inakuwa ni shida, lakini wale ambao wenye sura ngumu, kama sisi, ma gentlemen, majeda, majitu makali, minyama, kwenye nguvu za kiume tunakuwa ni hatari kweli kweli. Mwingine akaja akasema tataanza kusema mtangazaji mjinga sana unajisifia. Kwa sababu kwamba kweli mzuri sana ila jitahidi uwe mchoyo basi. Kwa sababu kwamba ni mzuri ila sasa akili jamani. Kwa sababu kwamba kweli hauko tofauti na mashalavu wewe. Kwa sababu kwamba sio resi, wewe ni kichwa maji kabisa. Yakaja akasema Tunda kama ex wake. Mwingine Tunda mtundu kama ex wake. Yakaja akasema kwamba halafu aliendana kozi yote mapepe mengi. Kwa sababu kwamba ni mzuri lakini akili huna. Mwanamke unarukaruka utadhani popcorn. Akaja akasema kwamba kakosa wa kumsifia. Kwa sababu kwamba resi kichwa, unajijua kichwa resi mbona. Akaja akasema kwamba jibu nalo Tunda. Kwa sababu kwamba uzuri bila akili inakuwa kichwa bogus kabisa, na kinachoumia ni sehemu za siri. Kwa sababu kwamba mbavu zangu mie jamani, eti kichwa resi maskini. Kwa sababu kwamba ni kweli lakini tunaomba ajitahidi kuwa mchoyo jamani, japo kakikojeleo kake kapewa bure. Kwa sababu kwamba uongo mbaya, huyu msichana ni mzuri sana. Sema ndo hivyo, kizuri akikosi kasoro.